Ya bana, kuaje? Karibu tena Stecho TV, channel ya kijanja kabisa. Hakikisha unakuwa karibu nami kwa kusubscribe, kwa kubonyeza alama maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele ambayo itakufanyisha wewe kuwa kwanza kupata habari hizi zinazotrend kila saa kila wakati. Ya bana, nakuletea mchongo mwingine kabisa unaotrend, ni mchongo unaohusu video ya Diamond na Rayvanny ya ambao wameifanyia Mwanza. Hii video ambayo imefanya maajabu sana, ya imeonekana kuhit sana, imepiga viewers 100,000 ndani ya masaa mawili, lakini pia video hiyo pia imeonekana kuwa na gumzo sana baada ya watu kuikejeli kwamba inaonekana kuvunja maadili kutokana na jina Nyegezi. Sasa jinsi walivyokuwa naimba ile nyimbo walikuwa hawaiti Nyegezi, walikuwa wanaita Nyege, na maana kwamba ni neno fulani ambalo ni kama vibe. Sasa hatujajua kwamba hilo neno lilikuwa linatumika, wameamua kulitumia hilo neno kwamba iwe ni sehemu ya vibe kwenye hiyo nyimbo au ilikuwa ni sehemu ya kama usanii fulani. Lakini pia kuna comments za watu ambao nimejaribu kuzipitia pitia, wanaonekana wengine wanasema Alikiba anaonekana kwamba au na wasanii wengine wanaonekana kwamba kuimba nyimbo ambazo zinaelimisha, ambazo hazina matusi, lakini nyimbo ni inaiti ndio, lakini inaonekana kwamba inatengwa fulani, kwa hiyo kwamba haiwezekani kuwa rahisi kusikiliza hiyo nyimbo upo na watu wazima, upo na wazazi, upo sebleni au wewe na watoto wako, inakuwa ni kama changamoto ya. Lakini pia ngoma hii inafanya vizuri kabisa kwa sababu wasanii wengi wameipokea vizuri na wametoa support kubwa sana ya wengi sana, kuna Professor Jay nao wamepost kwenye IG zao ya, lakini inafanya vizuri pia kwa sababu ni ngoma ambayo inakimbiza viewers haraka na subscribe pia. Rayvanny ukiangalia IG yake na ukiangalia na ukurasa wake wa YouTube kaingiza subscriber wengi ndani ya muda mfupi sana ya, lakini pia ameshoot location nyingi nyingi ambazo zimeweza kuwa za maajabu. Wengi walitegemea kwamba hii video inaweza kashutiwa labda Ulaya kidogo au nje, lakini wetu wengi pia walikuwa wanajiuliza kama alikuwa anaweza kuimbia Nyegezi ameishutia Posta na Kariakoo. Sasa imekuwa ni changamoto, watu walikuwa wanajiuliza kwa sababu gani ameishutia Kariakoo wakati ni ngoma ambayo ilitakiwa ashutie Mwanza tu, lakini mashabiki wanaonekana kuvutiwa na style ya watu ambao walikuwa wanaicheza pale, lakini vibe la Dar es Salaam inaonekana kuwa kubwa sana kuliko la Mwanza, lakini japokuwa Mwanza ameonyesha vibe sana, maana Diamond ana fan base kubwa sana Mwanza ya, lakini da pia watu wame respond. Hata ukiangalia kwenye location, kwenye behind the scene, jinsi watu walivyokuwa na cooperate, watu wameonyesha ushirikiano wa kutosha pia ya, lakini ni ngoma ambayo inaendelea kufanya maajabu na maajabu ni ya, ina kama siku moja tangu ipostiwe ya, lakini pia ime trend kwa kuwa na clip nyingi, maana watu wamejirekodi sana na wanazidi pia kujirekodi. Naamini ni ngoma ambayo baada ya mwezi au miezi miwili mitatu inaweza kama imeingia kwenye rekodi kubwa sana kutokana na Rayvanny ameweza kufanya ngoma kubwa tena na Diamond ambayo inaweza kumtambulisha hata kimataifa kama ya Salome tunavyokumbuka, ilikuwa ni ngoma ambayo ilimtambulisha vizuri na Mr Diamond. Kwa hiyo tunategemea kufanya vitu vizuri zaidi ya, na Rayvanny anaweza akatoboa zaidi nje na ndani ya Tanzania. Ya, hakikisha unakuwa karibu na kwa kupata habari zote za trend nje na ndani ya Tanzania. Pia usiondoke bila kusubscribe na unaweza ukatoa maoni yako, pia unaweza ukalike na kushare mara nyingi sana. Ya, asanteni sana. Hii ndio page ya kijanja ambayo itakufanya uenjoy ule good time. Ya, karibu tena Stecho TV.